Kwa majina naitwa Refinus Gesa, nimeokoka, nimependa Bwana. Last week nimeenda nyumbani, nilikuwa naenda kwa matanga ngine huko, lakini nimetembea mzuri, nikarudi. Leo nimepatikana hapa, nimefurahia sana.
Haleluya.
Asante sana.
Asante, pigeni Revenus makofi kama uko hapo. Kama watakavyoona huyo ndio Revenus. Kuna wengine wanakujua na wako mbali sana, and because you testify yourself here they will believe he is you ambaye ulienda mpaka nyumbani kwa ajili ya matanga na Mungu Amen.
Amen.
Number 2, nakuita Sister Mary come and testify very fast as possible, na tumalize hiyo shughuli tuendelee. Okay, mwambie shetani ashindwe. Tuseme tu hiyo shetani na ashindwe. Biblia inasema kwamba asiye na ushuhuda mbele ya Yesu Kristo ataibika anapofika kwa ufalme wa mbinguni. Si ni kweli? Imeandikwa, sio mimi. Kwa hivyo mtu ambaye hawezi simama na aseme Yesu ni Bwana, ujue ya kwamba shetani ndiye anamzuia na hiyo shetani ashindwe. Nimeshaikemea na itampata tena in Jesus name. Number 3, mpigeni makofi wageni.
Amen.
Hallelujah. Nataka nikaribishe sister yangu mwenyeji, kisha baadaye atakaribisha dada yake ambaye ametembea naye, ambaye ni mgeni katika hii kanisa. Karibu sana dada yangu kuja. Pigeni makofi jamani, that's a wonderful man. Glory, hallelujah. Amen. Nakukaribisha sana. I love you in Jesus name. Haya, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Basha Boke Jasper. Nashukuru Mungu. Tulikuwa tumepanga jana, tukapigia prophet, tukaambia tutaingia na sister wangu. Sasa tumepotea potea, lakini tumefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tukuja kitambo, sasa hii kumejengwa mpaka hata sioni nilikuwa nielekee wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefika. Sasa kuna mambo yenye tuko naye, tuomba Mungu vile tumefika katika hii madhabahu, Mungu atayashughulikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mambo mengine.
Amen.
Ukitaka mambo mengine mtatuita baadaye. Sisi tunapenda kuabudu Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa praise and worship.
Amen. Yes.
Ukitupea nafasi tutafanya.
In Jesus name.
Bwana asifiwe.
Thank you so much.
Sawa.
Piga hizo makofi kwa sababu ya dada yangu. A wonderful lady. Huyo achezaji huyo. Huyo ni anaitwa Simba anayewaka mchana na usiku na kwa misitu, yeye anafuruga. Karibu tena mgeni wetu kuja ukasudie. In Jesus name. Yes, mpatie microphone anapokuja. Mungu atatenda maujiza. Karibu sana, karibu sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka na mshukuru Bwana ameweza kuniwezesha kufika mahali hapa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mungu kufanya tufike mahali hapa, ako na mambo makubwa katika maisha yetu.
Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia ushuhuda mingi ya prophet ametenda, ndio mimi nikaambia dada lazima nione huyo prophet. Haleluya.
Oh my God.
Ndio maana hata mimi nataka nitendewe. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ninaheshimu hii mafuta, ninaamini ya kwamba siku ya leo pia mimi Mungu atanitendea vile alitendea yule dada.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naitwa dada Linet, ule ni jirani kutoka nyumbani.
Thank you, Jesus.
Tumetoka mbali, tunakaa kule Kikuyu ndani ndani Kiambu. Haleluya.
Oh, thank you, Lord.
Mbarikiwe.
Amen. Pigieni Sister Linet makofi. Oh my God. That is a wonderful, wonderful. Wangapi wana imani? I love her testimony. Praise the Lord. Asante sana kwa kuleta Sister Linet. Hallelujah. Mara nyingi mimi husikia watu wakisema, hey, na huyo Nabii Walter ni mtu wa namna gani? Na huyo Nabii Walter ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo nimekutana na sister ambaye amesimama na akasema hata yeye amesikia mambo mengi kwangu mazuri na akasema leo lazima afike. Bwana Yesu asifiwe. Sister ambaye ametembea na Linet ni dada ya Oscar ambaye tulikuwa naye hapa, ingawaje siku hizi ako mbali, that's why she's not coming the church. Aliniambia kwamba nabii niko mbali sana, lakini bado tuko pamoja naye, tunawasiliana kwa simu, huwa ninamuombea ikiwa kuna jambo tunawasiliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. And nataka nipatie brother pia hapa atoe ushuhuda kwa sababu tuko mahali hapa kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi namshukuru Mungu amekuwa mwema kwetu siku ya leo asubuhi.
Tumefika hapa tamati. Mbarikiwe nyote.
Amen. Haleluya. Basi ni asante kwa ushuhuda. Biblia inasema kwamba kwa ushuhuda tulishinda shetani, si ndio? Kwa ushuhuda tulishinda shetani in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All right, as we want to start now, me as Prophet Walter, nataka pia nishuhudie, kisa baadaye tutapatia Sister Mary atupatie wimbo moja tu, na hiyo wimbo ndio itafungua lango ya kuendelea na Injili, si ni kweli? Na tutasema ni amen. Mimi nikishuhudia mbele yenu bila uoga, hii wiki nimeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona mkono wa Bwana kwa sababu ilipofika Friday, sema Friday, nilienda maombi.
Friday.
Thursday nilikuwa katika kufunga kwangu, na ilipofika Friday nilimwambia Bwana, nisaidie Mungu wangu, na mahala ninaponenda uweke yule ninaponenda kumwombea mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akatenda. Niliondoka kwa nyumba saa 3:30, nikatembea umbali mahali nilienda na nikafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na nikafika salama. Baada ya kufika mahali pale nilipata ndugu ambaye nilikuwa naenda kumwombea akiwa kwa kiti. Hiyo ni ushuhuda ambaye nakupa. Hangeweza kutembea, hangeweza kuamka, hana furaha, hana raha kwa sababu ya shida ambayo ilimkumba kwa miaka 8, 8 years. Praise the Lord.
Amen.
So nilipofika mahali pale nikamwona, nikaishi moyo wangu iko na uchungu wa kuona watu wengi wanatembea wanafurahi na yeye hatembei kwa miaka 8. Nikajilinganisha yeye na mimi, kama ingekuwa ni mimi ndio niko kwa kitanda pale kwa miaka 8, jamani, hii ingekuwa aje? Nikamwambia Bwana, na leo usiniibishe, usimame nami kama ulivyoniongoza kutoka Nairobi mpaka mahali hapa, na nitakapoanza maombi na huyu ndugu atembee na awe mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hiyo niliomba Mungu, nilifanya kila kitu. Kilichonisangaza moyo kwa miaka 8 na hizo miaka mingine, ndugu ambaye ako na miaka 50 almost na 7, 57 years old. Amen. Hajaokoka. Hajafanya nini? Hajaokoka. And I remember my preaching of last Sunday, nikasema kwamba Mungu, wengi wanakuja kwako unanifunulia, wameaga wakikuja mbinguni na hawajaokoka. Unaniuliza Mungu, mimi ninafanya kazi gani duniani? I preach it here. My brother, ulikuwa hapa, you can say it is true. Na nikamwambia Bwana, nisaidie niokoe wale moyo ambayo haijaokoka. Usinipe tu watu ambao wameokoka na nipe pia wale hawajaokoka. So nilipofika pale, ndugu huyu nilipata kwamba huwa hataki wokovu na hata pendi watu wa maombi. Ameombewa na watu wengi, lakini nilipofika Mungu alimweka mkononi mwangu na nikamwongelesha, nikamuuliza wokovu, akasema la, mimi sijaokoka. Na nikamuuliza kwa njia ya unyenyekevu, leo utapenda kuokoka? Akaniambia ndiyo nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo peke yake ilifanya niwe na furaha ya kutosha, kwa sababu nilijua akiokoka Mungu atamponya. Kwa ufupi, nisiendelee sana na hiyo testimony yangu. Ndugu alikubali wokovu, nikamdedicate, nikamwosha, nikamfanyia kila kitu ya wokovu, akatamka na ulimi yake, na Mungu akamwokoa. Na saa hii as we are talking now, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa saa hii ako mzima.
Amen.
Siku hiyo aliamuka akatembea baada ya kumwombea, kitu ambacho anafanya. Amen.
Amen.
Na akamuka akiwa na furaha, alifurahi sana. Hata alikuwa anajaribu kukimbia, kitu ambacho hakuwa anaweza kufanya, miguu zilikuwa zimesimama.
Amen.
Niko naye kwa simu yangu, ingawaje sitawaonyesha saa hii, lakini hivi karibuni mtamuona kwa YouTube. In Jesus name, ndio muone Mungu anatenda maujiza.
Amen.
Nilipata ndugu yangu akiwa na medali zenye alishinda akiwa anakimbia mbio za mita 20 4, 14, zimeandikwa hapo. Medali zilijaa meza hivi. Yeye alitembea peke yake akazileta kwa meza. Na ninashukuru Mungu kwa wadada ambaye mko nje. Si kwamba wako tu nje, they are not remembering mandugu zao na madada yao. Huyu dada aliyeniongoza nikienda kwake kuomba kwa ndugu yake, yeye ako nje, hayuko Kenya. Hayuko Kenya. Na imagine alichukua jukumu niweze nikafika kule nikafanya hiyo kazi. And as I speak this message also I remember my sister here. Huyu dada ndiye amefanya nimejulikana Kisii yote. Kisii nimejulikana kwa sababu ya huyu. Na nimeenda kwa nyumba na nyumba na hakuna mahali tulienda na huyu dada nikaibika. Wacha tu niwaambie ukweli. Tulienda na yeye mahali mtu hatembei, alitembea tukiwa na yeye. Tulienda mahali mtu hawezi lala kuli, mama alianza kula tukiwa na yeye na akapona na akapona kabisa. Tulienda na yeye mahali mtu mguu imekulwa na kansa. This is the lady. Si test vitu ya bure tu hapa. Na mguu ikapona. Tulienda na yeye mahali mama amejengewa nyumba ya kifahari, lakini yule mama hawezi fanya chochote kwa nyumba yake. Anabebwa akipelekwa nje ndiye alale, anabebwa akirudishwa kwa nyumba. Tuliomba na yeye maombi ya siku 3, mama alipona akaanza kufagia nyumba yake peke yake tukiwa na huyu dada. Kama kuna mtu anajua ushuhuda ya Prophet Walter, ni huyu dada mnamuona hapo. Ni huyo dada mnamuona hapo. Nimeomba na yeye kwa mambo mengi ambayo sitatamka hapa. Mengine akawekelewa, akafanyiwa nini, sitamki hiyo. Lakini alishinda kesi yule akirudi kumuomba msamaha kwa sababu ya maombi yangu na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa ng'ambo akinituma Kisii, hakuwa hapa Kenya. Huyu alikuwa ng'ambo. Na sasa hivi nimeomba na yeye na ninajua hata kama sitamki kwa hewa, Mungu anaenda kumtendea makubwa kuliko venye ameona na macho yake. I believe that.
Amena.
Na atakuwa ushuhuda kwa wengi katika jina la Yesu Kristo. So that is my testimony nikiwa hapa mbele yenu. Juzi hivi nilikuja nikatamka hapa, ameniambia kwamba we are going to open a branch in Kisii hivi karibuni, na ninajua itafaulu. Saa ya Mungu ikifika itafaulu, na tutafungua na tutakuwa na church real power in Kisii in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambaye sitaki kupoteza pia, tulienda naye kwa maombi mahali ambaye mchawi ameweka dawa kwa miti.
Amena.
Hiyo siwezi kusahau. Mchawi ameweka dawa kwa miti na ndio inasumbua boma mzima. Tulienda na yeye mvua ikinyesha ya ajabu, tukitembea na yeye, radi inatoa light pia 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 pia, hata mpaka tunaogopa. Lakini tulipoingia kwa ile nyumba nikaanza maombi, radi ilipiga mti ikapasuka katikati, ikamaliza ile dawa iliyowekwa kwa ile kamiti. Ndio huyo hapo hapo. Na saa hiyo nilikuwa nasema kama kuna mtu ameweka uganga kwa hii boma, na Mungu ulisema kwamba utawachilia radi, wachilia ipasue hata kama ni hiyo miti. Sikumaliza hata dakika 2 kutamka hiyo maneno. Radi ililia mpaka wale tulikuwa na, hata yule nilikuwa namuombea ambaye alikuwa mgonjwa, radi ndiyo ilifanya amke kwa sababu ya kilio ya radi. Huyo dada ako hapo. Na kuombea sana uwe na uzima muda mrefu. I believe one time when I will start out preaching gospel, I'll call on you, nitakuita na utakuwa ukisimama ukitamka yote ambaye nabii alifanya akiwa pamoja na wewe. Ndio watu wasije wakaona tu nabii wakasema kuna vitu Mungu anafanya pamoja nami, plus hiyo testimony ambayo nimepeana. Na Biblia nasema wale wote waliompenda Yesu Kristo hawapendwi na dunia wala hawatangazwi. Bwana asifiwe.
Amena.
Lakini bado nashukuru Mungu ananiongoza na ananipa uweza. Pigeni Yesu makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Dada, unaweza kuja tuongoze kwa wimbo moja tu tukisimama. Nimesikia pia wadada wangu ni waimbaji, nipatiage moja wimbo moja tu, si ndio? Yes, sitawacha. Njoo kwanza, kuja uanze, alafu hao wamalizie. Wimbo moja tu.
Kuja haraka haraka, time ni mbaya.
Tuamkeni, tuamkeni, tuamke.
Sawa. Kuja uconnect ndio wimbo yao iwe kwa kabla hujaweka tayari, so ule aimbe wimbo moja, akimaliza ndio tuendelee. Anza.
Acha niimbe praise, then taimba hiyo ingine.
Wale wataimba.
Then pastor
Sawa.
atatuelekeza kwa nini. Okay, then nani? Reference will pray for us. Then tutapata nini kutoka kwa pastor.
Neno la Bwana.
Okay. Wacha tuweke roho yetu karibu kama wale wenye wako kanisa na tuimbe.
Yes.
Sawa. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu,
Damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya tiririka,
damu ya Bwana,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, oh, damu ya Yesu,
Damu ya tiririka, damu ya tiririka,
damu ya Bwana,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu,
Damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya tiririka,
damu ya Bwana,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
hata sasa, Imba damu,
Damu ya tiririka,
imba damu,
damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, damu ya tiririka, damu ya tiririka,
Thank you, Lord Jesus.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu,
Damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya tiririka,
damu ya Baba,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu ya tiririka,
Oh Lord Jesus, we worship you, my man.
damu ya tiririka,
We thank you, Jesus of Nazareth. Wewe ni Baba,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Damu ya tiririka,
Imba damu,
damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu, Asante Baba, damu ya Yesu,
Oh, damu ya damu ya tiririka,
damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu,
Oh, damu ya tiririka,
damu ya Yesu,
damu ya tiririka,
damu ya
Hata sasa yatiririka.
Damu ya Yesu,
Damu yatiririka.
Baba, damu ya Baba,
Damu yatiririka.
damu ya Yesu.
Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu,
Damu yatiririka.
damu ya Yesu,
Damu yatiririka.
damu ya Bwana.
Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, imba damu,
Oh, damu yatiririka.
damu ya Yesu,
Damu yatiririka.
damu ya Bwana.
Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu.
Damu yatiririka.
Asante Bwana.
Damu yatiririka.
Wetu Baba, damu yako inatiririka.
Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Kulinganisha na wewe Jehova. Imba damu.
Damu yatiririka.
Ni wewe tu Jehova, hakuna kama wewe Jehova.
Damu yatiririka. Hata sasa yatiririka.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia.
Glory. Pigia Yesu makofi jamani. Hallelujah. Wonderful, wonderful song. And I love it in Jesus' name.
Ongeza ingine. Ongeza ingine.
Walete moja tena.
Eh.
Alright, moja tena. Umeruhusiwa na Roho Mtakatifu. Amesema uongeze moja tena. When something is good, we must say it.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I love you Jesus.
Thank you, Lord.
Baba, ninaomba mapenzi yako yatimie ndani ya maisha yetu.
Hallelujah, hallelujah.
Kasema katika neno lako ya kwamba tunapoomba tukaombe ya kwamba mapenzi yako yatimie duniani kama kule mbinguni, kama vile mbinguni ilivyo kawe duniani. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Mapenzi yako yatimie.
Kama mbinguni hapa duniani,
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba, kule mbinguni barabara za dhahabu, Baba yatimie kwetu hapa.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba, kule mbinguni vitu vya dhamana, mawe ya dhamana yanajenga nyumba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kila kitu Bwana ni chako wewe, mapenzi yatimie kwetu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Nimeng'ang'ana sana na mapenzi yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba, nimechekwa sana na watesi wangu, mapenzi yatimie kwangu.
Baba wetu wa Mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, nimesengenywa sana na majirani, Baba yatimie kwangu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, kula na kunywa na hangaika, Baba yatimie kwangu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, kwako kuna kila kitu we. Baba, ninakuomba yatimie kwangu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, kwa wazazi wetu, watoto wetu, mapenzi yatimie kwao.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kwa kanisa hili linakungoja, mapenzi yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ndugu Tony anakuomba mapenzi yatimie kwake.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kijana Rei anakungoja, msaidie yatimie kwake.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, hata Jemima usimuache, naye anakuomba yatimie kwake.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hata Isaya anakungoja Baba, mapenzi yatimie kwake.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Umeniita hapa Moi, mapenzi yako yatimie kwangu.
Thank you, Lord.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Nisikie nilisikia kufunga virago niende mji mwingine, lakini Bwana yatimie kwangu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ninakungoja, ninasubiri Baba, mapenzi yako.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Nitie moyo Baba, nitasimama Baba, mapenzi yako yatimie kwangu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kila mtu mwambie Bwana mapenzi yako Kwa ndoa hii kuna furuku, mapenzi yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kwa dada huyu amefunga virago, mapenzi yatimie, arudi.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, inua sauti yako, kamwambie Bwana mapenzi yako yatimie ndani ya maisha yangu.
Yes, hapo shata ya
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kubali mapenzi ya Bwana yatimie.
Thank you, Lord Jesus.
Praises to you.
Baba, naomba mapenzi yako,
Hallelujah, unaweza Baba, unastahili sifa.
Tunaweza Jehova.
si kwa akili zangu,
Mapenzi yako yatimizwe Baba.
Wewe tu Mungu usiyeshindwa.
si kwa ujuzi wangu.
Ni wewe tu Baba.
Wacha ukatamalaki Baba,
Let your will Father
Hakuna wa
tembelea
be done,
kulinganisha na wewe Jehova.
moyo wetu Jehova,
Baba.
Ni wewe tu Baba
tuone tu mikono
I cannot do
tunaabudu.
wako Jehova Baba,
Ni wewe tu Baba
without you, Jesus.
tuinue tukuiname mbele yako Baba,
tunainua Jehova.
Oh,
chini mwangu Baba yangu,
Hakuna kama wewe Jehova.
kama sio wewe
umeweza
Baba, wacha ushindi
Bwana,
Baba yote umetushindania Baba, tumeona mikono wako
rudi kwako Baba. Ni wewe tu Jehova.
singejituma
ndani yetu, tumeona uweza wako ndani yetu, tumeona gongo lako
Ni wewe tu Simba wa Yuda. Asante Rabi.
lakini kwa
Asante Baba.
linalotenda kazi.
upendo wako Bwana
Umetuponya moyo Baba, umeguza moyo
Asante Simba wa Yuda.
kanifanya jinsi
Asante
wetu Baba,
nilivyo.
Jehova. Wewe
umeguza fikra yetu Baba,
Kama sio wewe Bwana,
tu Jehova tunaabudu.
na ushindi na ukombozi wako.
ningekuwa
Baba, wacha sifa na utukufu irudi kwako Jehova.
Tamalaki Baba, tamalaki Yesu,
Baba,
kama si wewe Yesu, ningekuwa je mimi?
tamalaki Jehova Shammah, tamalaki Mesaya. Umetenda Mesaya,
ni wewe tu Baba. Tutakuinua Jehova.
Kama si wewe Yesu, ningekuwa je mimi?
Tutakuinua Simba wa Yuda. Baba, umekuwa mtetezi wetu Jehova. Umekuwa kimbilio letu Baba. Ni wewe tu Simba wa Yuda. Hakuna Mungu kama wewe Jehova.
pokea sifa na
Kama si wewe Yesu,
Baba, tutakuinua Jehova.
uinuliwe Baba, uinuliwe Baba,
Baba, tutakuabudu
ningekuwa je
pokea sifa Jehova Yesu,
Jehova.
mimi?
Baba, sifa na utukufu irudi kwako Baba.
uinuliwe unaotenda muujiza, unaoponya watu wako Baba, unaongoza
Oh Jehova.
Ungeliangalia kisomo changu ningekuwa je mimi?
watu wako Jehova. Wacha ukatende tena leo Baba, wacha ukajidhihirishe Jehova Baba, wachilia nguvu lako Jehova Baba, wachilia moto juu ya maisha yao Baba, wachilia fire upon their life. Oh my God, touch your people.
Ungeliangalia
Guza fikira lao Yesu Kristo, guza mienendo zao siku ya leo, guza tabia yao Jehova Baba, guza kwa uwezo wako Rabi, guza kwa nguvu lako Jehova Nisi, wachilia uwepo wako Baba, wachilia upako juu ya maisha yao, wachilia nguvu juu ya maisha yao, watoe kwa laana Mesia, watoe kwa uwepo ya nguvu ya majini, watoe kwa maroho machafu, watoe kwenye aibu Jehova, wachilia uwezo juu yao, wachilia fire juu yao, wachilia moto juu yao, wachilia moto juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Ningekuwaje mimi? Ungelihesabu dhambi zangu, ningekuwaje mimi? Baba, nilikuwa mtu mbaya, ningekuwaje mimi?
In the mighty name of Jesus.
Oh, majirani walinitafuta, ningekuwaje mimi?
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the moto wa Roho. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa uwezo wa Bwana.
Majirani walilia sababu yangu, ningekuwaje mimi?
Moto wa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho. Baba, wachilia moto, wachilia moto. Wachilia fire upon them. Wachilia fire upon them. Oh, raba, ba, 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 shaka, la, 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 la.
Nilikuwa na bunduki ya mbao, ningekuwaje mimi?
Fire yako, moto wako, moto wa uwepo Baba, moto wa upako, moto wa nguvu la ajabu. Tenda Baba kwa neema, tenda kwa ushindi wako, tenda kwa Roho Mtakatifu, tenda kwa uwepo na upako, tenda Baba kwa leo Bwana, wachilia ulinzi wako, wachilia nguvu juu ya maisha yao, wachilia uponyaji, wachilia uponyaji, wachilia uponyaji sasa.
Oh, ningekuwa jambazi mimi, ningekuwaje mimi? Kwa mapigo yako msalabani, ningekuwaje?
Itembee, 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 itembee Jehova, itembee Mesia, itembee Merabi. Wachilia, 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 wachilia moto, wachilia moto, wachilia moto, wachilia moto, wachilia moto, wachilia fire in the name of Jesus, wachilia fire in the name of Jesus.
Baba, mateso mengi msalabani, ningekuwaje mimi?
Oh, we love you, Lord. Thank you, Lord Jesus.
Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi?
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my Jehovah. Thank you, my Redeemer. Thank you kwa matendo yako. Thank you kwa uwezo wako. Thank you kwa ushindi wako.
Kama si neema yako, ningekuwaje mimi?
Thank you, Baba mwenye neema. Thank you, Baba Jehova Shammah. Wachilia neema na ajabu yako. Wachilia uwezo juu yao.
Baba,
Wachilia nguvu juu yao. Wainue tena Baba. Waponye Jehova Nisi. Waponye mwenye neema.
nilitafutwa na polisi, ningekuwaje mimi?
Waponye mwenye upako. Waponye mwenye nguvu zote Baba. Waponye rehema zako zote. Wachilia damu yako Redeemer. Wachilia damu juu ya maisha yao. Wachilia Jehova Shammah. Wachilia uwepo wako.
Unyang'anyi niliyofanya, ningekuwaje mimi?
Wachilia nguvu lako la ajabu. Wachilia uponyaji Jehova Shammah. Waguswe Baba. Waguswe kuanzia kichwa, ya kuanzia mabega Baba, ya kuanzia kifua Baba, ya kuanzia mguu Baba, mpaka chini Mesia.
Baba, ningechomwa na tairi, ningekuwaje mimi?
Wachilia damu yako, wachilia damu yako sasa, wachilia damu yako sasa, wachilia damu yako sasa, wachilia damu yako sasa, wachilia damu yako sasa. Baba, watendee Jehova, watendee, wafungulie lango Baba, wafungulie baraka zao, wafungulie milango zao, wafungulie maisha Baba, wape
Baba, ningepigwa na mawe mimi, ningekuwaje mimi?
Mbele yako Jehova, tunaomba ushuke kwa kanisa
uweza katika jina la Yesu Kristo.
Umenifanya mtumishi wako,
yetu Baba, na utuongoze Jehova. Baba, shuka siku ya
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
ningekuwaje mimi?
leo kwa kanisa yetu Baba, tuweze tukakuona Baba. Baba, tamalaki kwa kanisa yetu Jehova, tuweze tukakuona Baba.
Umeniketisha na wafalme, ningekuwaje mimi?
Baba, tumesanyika hapa mbele yako Baba, ili uweze ukatukumbuka Jehova. Baba, tawala Jehova, tawala, tawala Jehova. Asante Rabi.
Praise the Lord. Amen.